Sio msaliti kwa sababu mimi sikuwa wa kwao. Sasa nakuwaje msaliti? Msaliti ni mtu ambaye alikuwa kwako afu baadaye akabadilika ndio kuita msaliti. Mimi sio msaliti.
Young Africans mmekuwa wataalam kuvunja rekodi zenu, mnafunga goli 6, mechi inayokuja mnafunga goli 6. Hichi ni nini?
Ni namna ambavyo mechi, namna watu wanavyokuwa wanapania. Ujue wachezaji wanapania, yani wachezaji pinzani wanapania mechi. Sasa mwisho wa siku wanajikuta baada ya kucheza kwenye mifumo ambayo wamefundishwa na makocha yao na timu nzima, wanaamua kupania mechi. Sasa wakipania mechi manake wanatoka kwenye mfumo na sisi tunaweza kuwini. Ukiangalia hata leo KMC namna walivyokuwa wanacheza, mara kwanza walikuwa wanaonekana kama wanakaba kaba nani low block, lakini mwisho wa siku wakaja wakataka kutupisha wapishe na sisi, na ndio kilichowakuta. Na tulikuwa tunaweza kuadhibu goli nyingi sana, lakini unajua mpira una discipline yake. Wakati mwingine ukimfunga mtu goli 10, goli 12 na kwa tena sio mpira. Kwa hiyo tumeamua kuwapa dozi ile ambayo nadhani kwa siku ya leo ndio ujazo wao.
Hat-trick ya Stephane Aziz Ki wanasema haina mvuto.
Kwani hiyo sio shida.
Penalti mbili.
Sisi tunachoangalia ni hat-trick kama sio hat-trick. Swala la penalti mtu alishika ni sehemu ya mchezo. Hiyo penalti huwa inapigwa kwa sababu ya timu pinzani na inafanya makosa. Wamefanya makosa na ukiziangalia zile ni clear penalty. Sijui kama wewe kwa jicho lako ulionaje kwamba tumependelewa au vipi? Wewe nakuuliza wewe, ni upendeleo kwamba refa alitubeba, hazikuwa penalti?
Refa kaamua penalti kasema.
Kaamua penalti, lakini penalti ukiziangalia clear. Kama una mashaka na hayo,
Kwani kuna watu wanaobebwa?
sina hakika. Wewe unasema kwamba hat-trick imekuwa haina utamu kwa sababu ina magoli ya penalty. Sasa sijajua kama penalty sio ushindi au penalty sio magoli.
Lakini NABII MEJA mlitoka wazi mkasema Jean Charles Ahoua na Christian Ateba Mbida magoli yao mengi ni ya penalti, kwa hiyo hawawezi kuwa bora. Mashabiki wa Yanga walisema.
Mimi siwezi kusema hivyo, mimi siwezi kuzungumza hivyo. Mimi nina miko ya uzungumzaji, siwezi kuzungumza vitu kama hivyo. Ungewahoji wao ambao wamezungumza, mimi sijai kuzungumza hicho.
Tuangalie performance ya Djigui Diarra, anaonekana anaruhusu magoli takriban kila mchezo.
Sio kwamba anaruhusu magoli ila anazidiwa ndio maana magoli yanafungwa. Kuruhusu magoli maana yake anafungisha. Unatakiwa utengeneze lugha ambayo mtu akisikia anaelewa. Unaposema anaruhusu magoli maana yake anaruhusu, yani anafungwa. Kwenye mpira wa miguu swala la kufungwa ni swala la kawaida kwa golikipa yote duniani. Hakuna golikipa yote ambaye duniani hawezi kufungwa. Kwa hiyo sio kwamba anaruhusu.
Sasa tunaweza kusema sasa kwenye upande wa zile tuzo za kipa bora Djigui Diarra tumtoe miongoni mwa watu ambao clean sheet zao zinazidi kuvuja kila siku.
Unamtoaje wakati ligi haijaisha? Ngoja ligi iishe. Clean sheet zinapimwa kwa idadi ya namba kwamba Diarra ana ngapi na huyu anayemfuata ana ngapi. Sasa unamtoaje mtu wakati ligi haijaisha? Hata sasa hivi sisi japokuwa tunaongoza ligi, lakini huwezi kusema kwamba Yanga kwa sababu mnaongoza ligi basi chukueni kombe. Huo sio mpira. Mpira una utaratibu wake. Kwa hiyo huwezi kumtoa Diarra kwenye kinyang'anyiro cha ligi bora kwa sababu bado ligi haijaisha.
Licha ya sasa Prince Mpumelelo Dube kuendelea kufunga, lakini anakosa nafasi nyingi. Maoni ya wadau wa msoka, maoni ya wanayanga wamesema hafai, lakini maoni yako Meja kuhusu Dube hatujawahi kuyasikia.
Hawa wanaozungumza kwamba wanasema kwamba Prince Dube hafai ni hawajui mpira. Wanashindwa kuelewa huko kukosa kwake ni kwa sababu anazitengeneza nafasi. Unaona Dube anapata nafasi nyingi kwa sababu anazitengeneza. Huwezi kupata nafasi kama uzitengeneze, kwa sababu ukisimama tu nyuma ya mtu watu hawakupi mipira. Ukiona anavyohangaika anavyozitengeneza hizo chance, ndio maana anaonekana anapata nafasi nyingi. Halafu kwani kunahitajika nini katika mpira wa miguu? Kinachohitajika ni goli moja, hizo nyingine ni extra. Sasa je, tunajiuliza katika hizo mechi ambazo watu wanalalamika, huyo Dube anafunga? Kwa mfano kama leo Dube katuanzishia yani safari ya magoli, ametufungia goli moja. Unataka nini wewe kama mwanachama ushabiki wa Yanga? Tusiwe tunapenda kusikiliza sikia vitu vya kwenye kahawa tukavileta kwenye uhalisia. Mwisho wa siku hakuna striker yote ambayo hakosi magoli. Umeelewa? Kukosa ni kwa sababu anatengeneza nafasi. Unavyoona Yanga inatengeneza nafasi nyingi sana, ndio maana unaweza kushinda mpaka magoli 6. Kwa hiyo wakati mwingine tuheshimu football. Huu ni katika mpira wa miguu hakuna nafasi ngumu kama ya ufungaji. Kwa sababu ile haihitaji mazoezi, inahitaji kipaji. Kufunga ni kazi ngumu sana, na ndio maana wafungaji duniani wako wachache sana.
Hivi juzi tu ni jana Jonathan Sowah alitoka wazi na kusema Yanga nyumbani anaweza kucheza Yanga, maneno kama hayo. Pengine sasa akija atawatoshea katika ile nafasi ambayo Dube ameonekana yuko mwenyewe pale.
Mimi siko nafasi ya kuzungumza hivyo kwa sababu mimi sio kiongozi wa Yanga. Unajua kuna maswali unaweza ukauliza viongozi.
Kama sasa mdau wa soka akija, ikitokea amekuja na Bimeja.
Nisikilize vizuri, mimi nina utaratibu wangu wa kuzungumza. Mimi siropoki kwa sababu nimeona mic ziko nyingi. Utaratibu kama ni swali la kuulizwa kiongozi, akaulizwe kiongozi. Kama swali linanihusu mimi na Bi Meja nitalijibu mimi kama mimi. Kwa maswali ya viongozi ya viongozi, mimi nitakaletewa mchezaji yoyote kwa sababu mimi namwamini Engineer Hersi kama rais wa Yanga, namwamini Ally Kamwe kama msemaji wa timu. Kwa hiyo Chochote nitakacholetewa mimi nakula, ni kama mtoto tu. Unapoletewa chakula nyumbani na baba yako, huwezi kuuliza eti mbona umeniletea hiki. Mimi kama shabiki na mwanachama, kazi yangu ni kushangilia na kuisupport klabu kwa maana ya kununua jezi na kuingia uwanjani. Vitu vingine wameniletea mchezaji gani kuanza kujaji, kuhoji. Unajua kuna kipindi mashabiki wamefikia mpaka wanaanza kupanga timu. Yaani anapanga timu fulani sitaki acheze. Wewe sio kazi yako. Shabiki, kazi yako wewe ni kuja uwanjani kushangilia timu, kuingia uwanjani, kutoa kiingilio, kununua jezi, kusapoti club. Lakini kuna wakati mashabiki wanaenda mbali sana, wanajikuta mpaka wanaukosea uongozi. Tusijivike vitu ambavyo hatunavyo. Kwa hiyo huyo Jonathan Sowah akija Yanga nitashukuru, asipokuja pia mimi naangalia Yanga yangu, naangalia viongozi na waamini viongozi.
Mechi ya tatu sasa Israel Patrick Mwenda anaanza. Pengine sasa ndio chaguo la kwanza la mwalimu. Kibwana anapumzika nje. Ubora wa Kibwana walionyesha hivi sasa hii ni sawa.
Mimi nakwambia sio katika nafasi hiyo ya kuzungumzia wachezaji katika namna hiyo. Mimi napokea kile ambacho nakiona. Nikimwona mwalimu anapanga wachezaji wake na wakubali, nikimwona mchezaji anamweka nje, siwezi kuhoji, sio kazi yangu mimi kuhoji kwa nini Kibwana yuko nje. Nachoangalia mimi ushindi. Tumeshinda leo goli 6, tunatakiwa tufurahie kwa sababu kwanza leo ni Valentine Day, alafu ni tumeshinda magoli mengi, Aziz Ki kawa man of the match, hat trick ndio kitu cha kushangilia. Lakini kuanza kusema mwalimu anampanga fulani, hayo maswali mtafute Ally Kamwe, mtafute Engineer Hersi.